Sana. Piga pasi ngumu, Mwesa amesha control, anamwekea Kihimbwa. Kihimbwa ana deflect Kibaya. Ukisikia dunia haina huruma, ukisikia Kibaya hana huruma, anatetema tipwa tipwa tetema, anatetema kama jenereta, anaachia fataki moja iliyoshiba, imekwenda pembeni ya mwamba kabisa. Mwesa alimwekea uzuri sana Kihimbwa, akatandika, kaideflect mlinzi ule mboga mboga, akasema kwa sababu we ni mboga mboga, nambadilisha golikipa wako, ametacha kuwa mboga mboga. Akaliwa left striking kwenye engo ngumu sana, near post. Golikipa angefanya nini zaidi ya kuona mpira ukienda kambani na yeye akishangaa watu wakishangilia. Anajaribu kuweka kona kule, Nditi, oh yes! Analea, analea au vipi? Salum Kihimbwa anamnyanyua Mrimbwenda anayepata raha, anapata burudani, wote anakwenda kusujudu kwamba alhamdulillah, wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa goli la pili. Mtibwa Sugar haelewi atazame wapi. Ilipigwa kona, Nditi akajaribu kucheza katika nafasi nzuri, Kihimbwa akadive, akaogelea kama mabata kwa kwa kwa, akaweka mpira katika kamba katikati ya walinzi wale. Ibrahim Hashim Johole alilala chini tu akishangaa, wakati golikipa wake akimwambia kaka.